Mtu mmoja amefariki baada ya kupigwa risasi na wengine wawili wakiendelea kuuguza majeraha ya risasi na vitoa machozi kufuatia makabiliano makali kati ya maofisa wa usalama na wananchi katika mji wa Nambale.
Shughuli za kawaida zilitatizika pakubwa mchana kutwa mjini Nambale, kaunti ya Busia, baada ya wananchi kuzua rabsha dhidi ya maafisa wa polisi wa kituo cha Nambale. Watu hao waliteketeza gari la kibinafsi na pikipiki zinazoaminika kuwa za maafisa wa polisi nje ya kituo hicho. Haya yalijiri kufuatia madai kuwa gari lililoteketezwa lilikuwa likiendeshwa na polisi aliyemgonga na kumuua mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Munami, na baadaye kuubeba mwili huo na kuufungia ndani ya gari lililokuwa limeegeshwa katika kituo hicho.
Kitendo kimefanyika, ilikuwa gari ilikuwa inafuata magendo na gari hiyo imegonga mtoto wa shule, imeua.
Hao maskari wa Nambale wametuhangaisha sana, na kwanza wakati hao jamaa wakiona kitu kama magendo wanataka kufata zaidi, hawajali maslahi wa wananchi wa Nambale.
Wananchi waliojawa na ghadhabu walikita kambi nje ya kituo hicho kwa saa kadhaa, huku wakirusha mawe na kupiga mayowe. Iliwalazimu maafisa wa polisi kutoka vituo jirani vya Busia, Adungosi na Butula kufika hapo ili kujaribu kudhibiti hali.
Hii kitendo ambayo imetendeka kwamba askari wanakimbizana na magendo na wanagonga mtoto mchanga, mtoto mwenye hana hatia yoyote. Tunasema kama sisi wakaaji wa Nambale, tafadhali maskari, sisi kwa tunalipa ushuru ili watulinde sisi, si kuja kutudhulumu.
Makabiliano haya yakisababisha mtu mmoja kuuawa kwa risasi, wengine wawili wakiuguza majeraha hospitalini. Wananchi hao waliubeba mwili wa mwanafunzi huyo na kuuweka katika kituo cha polisi cha Nambale, huku wakiwalaumu maafisa wa polisi kwa kuhatarisha maisha ya wenyeji wanapokimbizana na magari ya magendo. Wakazi sasa wakitaka maafisa hao kupewa uhamisho mara moja. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka Nambale, kaunti